Alhamdulillah. Allahumma lakal hamd hamdan yaliqu bijalali wajhik wa azimi sultanik. Nahmaduk wa nashkuruk wa nuthni alayka alkhayra kullah. La nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik. Wa nusalli wa nusallim ala almab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, dhulma imeenea kwa kiwango kikubwa sana katika jamii yetu, mpaka imeonekana ni jambo la kawaida. Na nilipokuwa nikipitia ripoti ya siku ya sheria Tanzania na kupata nafasi ya kusikiliza baadhi ya ushuhuda wa watu ambao wamepitia katika dhulma mbalimbali, imenipa kiashiria na dalili kwamba maudhui hii ni lazima tuizungumzie na ni lazima tutahadharishane. Ndugu zangu Waislamu, dhulma imefikia sehemu inaonekana ni jambo la kawaida, saa nyingine inaonekana ni ujanja wa mtu na uwezo wake wa kutodhibitiwa na sheria au na vyombo vya dola. Dhulma za mauaji, unyang'anyi, utapeli, kula mali za mayatima, kudhulumiana katika mirathi, kudhulumu ardhi, kughushi makaratasi na documents mbalimbali, dhulma ya kumchafua mtu sifa yake, kumsingizia sifa asiyokuwa nayo katika jamii, kumdhihaki mtu, kumfitinisha mtu, kuchonganisha baina ya watu na wanandugu, kufanya vitimbi mbalimbali. Zote hizi ndugu zangu Waislamu zinaingia katika maana ya dhulma. Na ukichunguza katika jamii yetu zimekithiri na zimejaa na tunazifanya kila siku, na saa nyingine tunatoa sababu mbalimbali ya kwa nini tumeamua kufanya hayo. Ndugu zangu Waislamu, mtu asidhani kuwa matendo hayo yatapita bila adhabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usidhani hivyo hata siku moja. Na wewe ambaye unadhulumiwa, usije ukaingia na wewe katika dhulma ya kuidhulumu nafsi yako kwa kudhani kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, kwamba Mwenyezi Mungu haoni, kwamba Mwenyezi Mungu sio mwadilifu. Kwa sababu miongoni mwa watu tuliosikia wamedhulumiwa mpaka watu wanahoji uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwamba sasa Mungu yuko wapi? Unaingia katika dhulma nyingine ya kukanusha uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa hoja kwamba nimedhulumiwa na Mwenyezi Mungu hajaona. La hasha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya niliyosoma mwanzo, wala tahsabanna Allahu ghafilan, wala usihesabu, usidhanie hata siku moja. Hapa imetiwa mkazo, wala tahsabanna, wala usidhanie hata siku moja, Allahu ghafilan, Mwenyezi Mungu ameghafilika. Ameghafilika na nini? Amma ya'malu dhalimun, na kile ambacho kinafanywa na watu wenye kudhulumu. Innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu anawachelewesha, anawapa muda waendelee kudhulumu, waendelee kujiona wao ni wajanja, waendelee kuona kwamba hakuna nguvu inaweza ikawazuia. Innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu anawachelewesha. Kwa siku gani? Liyaumin tashkhasu fihi al-absar, anawachelewesha katika siku ambayo macho hayatapepesa. Kutokana na ugumu na uzito wa siku hiyo, mtu hatakuwa na muda wa kufumba na kufumbua, kwa sababu anahisi akifumba kutatokea kitu cha ajabu kingine. Kwa hiyo macho hayatafumba, hata pepesa jicho lake, macho yatakodoka kuangalia na hayafungi tena. Mwenyezi Mungu anawachelewesha madhalim mpaka siku hii waje waone dhulma zao walizifanya nini. Ndugu zangu, aya hii ni karipio kali sana la kujiepusha na kudhulumu, lakini na wewe unayedhulumiwa kujiepusha na kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu anawaachia madhalim tu, anawapendelea. La hasha. Ukiwa na imani thabiti utaelewa kwamba mwisho wa dhulma ni huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza. Ndugu zangu, dhulma inapoenea kwenye jamii na ikawa haikaripiwi na hatua hazichukuliwi, matokeo yake ni wale wanaodhulumiwa kuona wale wanaosimamia haki hawafanyi kazi. Na ndio haya ambayo tumeyaona katika ripoti ya siku ya sheria kwamba watu wengi wanasema na sisi tutafanya, na sisi tutafanya. Sasa hao ni watu wasiokuwa na imani. Muislamu hatakiwi kusema hivyo. Hutakiwi kweli kupenda kudhulumiwa, lakini ukiwa umedhulumiwa na huna cha kufanya, basi mshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiingie katika dhulma na wewe ya kumdhulumu mtu mwingine eti kwa sababu na mimi nimedhulumiwa. Katika hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yumli dhalim, humpa fursa mtu anayedhulumu, hata idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka anapomkamata basi hawezi kumponyoka. Inna Allaha yumli dhalim, Mwenyezi Mungu anampa muda dhalim, kama atarudi, atatubia, atakaa katika mstari, lakini asipofanya hivyo, siku atakayomkamata hawezi kuponyoka. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuadduna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, siku ya Kiyama kila mtu atatekeleza haki kwa yule anayestahiki, atarudisha amana kwa yule aliyemdhulumu. Hakuna mtu atakayedhulumiwa siku hiyo. Umemdhulumu, umedhulumu duniani, uwe na yakini kabisa kwamba siku ya hesabu ni lazima ile dhulma ulioifanya utaipeleka kwa mwenyewe uliomdhulumu. Na wakati huo tena humpelekei pesa, humpelekei shamba lake, humpelekei sijui heshima yake, unampelekea amali zako ulizozifanya, ndiyo unamlipa uliyemdhulumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, na moja katika sifa zake ni sifa ya uadilifu. Usiingize katika fikra zako hata siku moja kwamba kwa kusema astaghfirullah ndio nimeshamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. La, katika dhulma hakuna astaghfirullah. Katika dhulma ni kurudisha dhulma. Astaghfirullah ni dhambi uliomfanyia Mwenyezi Mungu akusamehe, lakini dhambi uliomfanyia mwenzako ya dhulma, astaghfirullah haiji hapo, itakuja mwisho baada ya kuwa umetekeleza haki. Lakini kinyume cha hivyo, siku ya Kiyama utawajibika kutekeleza haki ya yule ambaye umemdhulumu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mfalme wa wafalme, Faalun lima yurid, anafanya anachokitaka. Lakini ametuambia katika hadithi qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulmu ala nafsi, mimi Mwenyezi Mungu nimejiharamishia dhulma mimi mwenyewe, kwangu dhulma ni haramu. Sio, tumeelewa ndugu zangu? Mwenyezi Mungu ambaye haulizwi, hana mipaka, anafanya anachokitaka, lakini anasema na mimi nimejiwekea mipaka yangu. Haramtu dhulmu ala nafsi, nimejiharamishia kumdhulumu mtu, nimejiharamishia dhulma katika nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharraman, na nimeifanya baina yenu kuwa ni haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Subhanallah, hadithi qudsi ni nzito ndugu zangu Waislamu. Huyu ni Allah, lakini kutokana na ubaya wa dhulma amejiharamishia yeye mwenyewe, kama vile akifanya labda kuna Mungu mwingine atamuuliza, kalla wa hasha. Lakini ni kutuonyesha kwamba ikiwa yeye mwenyewe amejiharamishia dhulma, kwetu sisi itakuwa ni haramu maradufu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Ndugu zangu Waislamu, dhulma inaharibu jamii, inaleta chuki, inaleta husda, inaleta magomvi, inaleta mauaji, inaleta balaa nyingi. Dhulma ikikithiri na baraka inaondoka. Na dhulma imekithiri ndugu zangu katika jamii tulionayo. Tunawadhulumu wake zetu, wake zetu nao wanatudhulumu na sisi. Fuatilia kesi mbalimbali. Mtu kamwacha mke wake, kamtenga yani, hataki kumpa talaka, na matumizi hampi, na haki nyingine hampi, na anamwambia nenda popote, nafanya lolote na sitoi. Hiyo ni dhulma, ni dhulma kubwa, na mbele Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa na malipo. Lakini mwanamke anamdhulumu mume wake, anamkuta mashallah amemuoa na hali nzuri ya kifedha, wakikosana tu mahakamani, tugawane pasu, hajachangia hata shilingi, kwa sababu sheria imemruhusu, anasema na mimi nipate nusu ya mali yake. Na kweli mahakama inamlazimisha mwanamume huyu anatoa mali yake anampa huyu mwanamke, bila kuelewa huyu mwanamke anapokea makaa ya moto wa Jahannam, hajachuma ile mali. Dhulma imekithiri katika jamii, watu wanadhulumiana katika mirathi. Ndugu zangu, katika mambo yanayowagombanisha ndugu, jambo kubwa sana ni mirathi. Anajitokeza mmoja mjanja, anachukua mirathi ya ndugu zake wote, na anawaambia kabisa, hapa mpati kitu, nendeni popote pale. Na hiyo ni dhulma kubwa ndugu zangu, kwa sababu wale wana haki, na siku ya Kiyama utakuja kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii imekithiri ndugu zangu, imekithiri sana. Kesi nyingi ambazo zipo mahakamani ni ndugu wanazungumzia masuala ya mirathi. Ni dhulma ambayo inatendeka katika ardhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaiona na atakuja kuihukumu. Ndugu yangu Muislamu, yule ambaye anadhulumu kwa sababu ya cheo chake, umaarufu wake, pesa zake, uwezo wake, ushawishi wake, aelewe siku ya Kiyama hoja zitakuja kutolewa dhidi yake na jinsi atakavyofilisiwa, majuto yatakuwa ni mjukuu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amejiharamishia dhulma na ameahidi kwamba atatoa dhulma kwa aliyedhulumu kumrudishia aliyedhulumiwa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bukhari na Muslim iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Muadh ibn Jabal kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Yemen, usia aliompa alimwambia, Ya Muadh, ittaqi da'watul madhlum, ewe Muadh, iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa, walau kana kafiran, hata kama huyo aliyodhulumiwa hamwamini Mwenyezi Mungu wala haniamini mimi. Fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijabun, dua ya aliyodhulumiwa haina pazia baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umemdhulumu mtu hata kama sio Muislamu, ameamka usiku amemwomba Mungu wake anayemjua, ameomba mizimu, makaburi, ameomba mti, lakini Mwenyezi Mungu anasema nimekusikia, pamoja na kuwa umewaomba miungu wengine, umenishirikisha, lakini naelewa umedhulumiwa, umekosea kuomba, lakini haki yako mimi naishikilia. Ittaqi da'watil madhlum, ogopa dua ya aliyedhulumiwa hata kama sio Muislamu, kwa sababu haina pazia baina ya dua ile na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu, tunaweza tukajisahau katika dhulma zetu. Wewe ukalala vizuri kabisa, lakini aliyedhulumiwa hapati usingizi. Kwa nini? Anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na mshairi anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, wala usidhulumu ukiwa ni mtu na uwezo na unataka kuwadhulumu watu. Fadhulmu tarji'u aqbahu ila nadami, kwa sababu dhulma mafikio yake au mwisho wake ni majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, macho yako yanalala usiku, lakini aliyedhulumiwa yuko macho halali. Yad'u alaika, anakuombea dua dhidi yako. Wa ainu llahi lam tanami, na macho ya Mwenyezi Mungu hayalali. Ataisikia dua ile na atailipa dua ile aliyodhulumiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusijiliwaze kwamba unadhulumu na unaendelea kudhulumu na unafanikiwa na mambo yako yanakaa sawa na hakuna anayekuuliza. Usijiliwaze, unapewa muda na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ambayo akikukamata huwezi kuponyoka. Muda ni kurudi ni hivi sasa, kujizuia na aina zote za dhulma ambazo tunazifanya katika jamii yetu. Tuiogope siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratahum, siku ambayo wadhulumaji haitawasaidia nyudhuru zao watakazozitoa, wala humul la'na, siku hiyo watakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani watawekwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala hum su'ud dar, na watakuwa na mafikio mabaya ambayo ni mafikio ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuwa ni miongoni mwa watu wenye mafikio ya aina hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Muammar ibn Qatada anasema adh-dhulmu thalatha, dhulma ziko za aina tatu. Dhulmun la yughfar, dhulma haisamehewi. Wa dhulmun la yutrak, na dhulma haiachwi. Wa dhulmun yughfar. Akaendelea akasema fa amma dhulmu alladhi la yughfar, dhulma ambaye haisamehewi, fashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma dhulmu alladhi la yutrak, dhulma ambayo haiachwi, dhulmu nnas ba'dhuhum ba'dha, ni watu kudhulumiana wao kwa wao, hii haiachwi mpaka dhulma irejeshwe. Wa amma dhulmu alladhi yughfar, ama ile dhulma ambayo inasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa dhulmu alabdu nafsa, ni mja kujidhulumu yeye mwenyewe, akakawa mvivu kwenye kuswali, kwenye kusoma visomo vya usiku, akashindwa kujizuia macho yake, dhulma ambaye anajidhulumu mwenyewe, hii inasamehewa unapomlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini dhulm ambayo tunafanyiana sisi kwa sisi, la yutrak, haiachwi mpaka mtu atekeleze haki ambayo ipo kwa mwingine. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema mwanzo kwamba masuala ya dhulma yamekithiri katika jamii yetu, na mpaka inaonekana kwamba ni kitu cha kawaida, na saa nyingine inamkosesha imani Muislamu mwenye imani thabiti, akaona kwamba Aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu katika hili jambo? Mwenyezi Mungu haoni dhulma hii inavyojitokeza na dhalilika na jambo liko wazi. Elewa ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na atakuja kukulipizia haki yako. Na wewe unayedhulumu, elewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na akikushika huwezi kumponyoka. Na siku ya Kiyama, ndugu zangu, kwa mujibu wa riwaya tofauti tofauti za hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutokana na uadilifu na Mwenyezi Mungu ameapa kwamba atasimamia dhulma, anasema mpaka wanyama watashtakiana mbele yake. Ashatul qarna, yule mbuzi mwenye mapembe anashtakiwa na mbuzi asiyekuwa na mapembe kwamba ya Allah, ulimpa huyu mapembe na mimi hukunipa, na alikuwa akitumia pembe zake kila saa kuninyanyasa na kunipiga. Sasa wale hawana amali za kulipana thawabu na dhambi, Allah ataamrisha na yeye amlipizie kama alivyompiga, halafu atawageuza kuwa ni mchanga na kitu kingine. Lakini uadilifu katika hadithi hii unaonyesha kwamba hata kwa wanyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya uadilifu. Seuze kwa sisi wanadamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuleta kwa kazi maalum. Kwa ndugu zangu, nahusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni, tujihadhari sana na masuala ya dhulma, tujihadhari sana na pale unapokuwa umeteleza, rejesha haki za watu, rudi tubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, kuoneana kwao huruma, kusaidiana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Sehemu moja ya kiungo inapoumia, basi mwili mzima unahisi maumivu. Bila shaka wote mnafahamu kwamba ndugu zetu wa Uturuki na Syria wanakabiliwa na moja miongoni mwa majanga makubwa sana kuwahi kutokea katika historia ya miaka 100 hii iliyopita. Nalo ni tetemeko la ardhi kubwa ambalo limepoteza zaidi ya watu 20,000 katika sehemu zote mbili. Ni tukio ambalo sisi kama Waislamu tuna wajibu, kama hatuwezi kuwasaidia kimali, basi tuwasaidie kihali. Na njia ya kuwasaidia kihali ni kuwaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie mepesi yale ambayo yanawapitia katika maisha yao. Ndugu zangu, kuna mafunzo mengi tunayapata kutokana na matetemeko kama haya, kwamba hakuna mtu ambaye yuko salama. Watu walikuwa wamelala vizuri, alfajiri mambo yamebadilika ghafla, hawajatoka hata katika nyumba zao. Ingekuwa labda mchana watu kwa makazini tungesema, lakini watu wamelala alfajiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapitisha kadari yake ya tetemeko la ardhi na zinakufa familia kama hivyo. Yote hiyo ni hikma anazojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna mtu yuko salama, chochote kinaweza kikatokea wakati wowote, na tunajifunza mengi. Kuna wazazi wengine wamejikuta wako barabarani baada ya tetemeko, anaulizwa, Sheikh, ulifikaje hapa? Asema wallahi sifahamu. Yauma yafirru almar'u, siku ambaye mtu atamkimbia baba yake, mama yake, mtoto wake. Hiyo ni siku ya Kiyama. Hii ni tetemeko tu, sawa, ni tetemeko tu dogo tu, lakini huyu jamaa akajikuta nje, hajakumbuka kumchukua mtoto wake mchanga, mke wake, na wote wamefunikwa. Sasa siku ya Kiyama itakuwaje? Sasa mimi siwezi kusahau watoto wangu bwana. Sio kweli. Katika matukio mazito unasahau, unakimbia wewe mwenyewe. Lakini katika mafunzo mengine, na hapa naelekeza maelekezo kwa kina mama wa Kiislamu, Mama mmoja amefunikwa na kifusi, watu wa uokoaji wamemfikia, ni atoke tu sasa, lakini anasema siwezi kutoka, sina hijabu, sina hijabu. Watu wanaazima nguo huko, wanamsukumia zile nguo, wanamuingizia, anavaa, ndio anatoka. Hana hijabu, yuko tayari kuendelea kufa asitoke, watu wakamuona. Lakini wamama wa Kiislamu, mawaidha na mawaidha yanatolewa, wanaona kama hijabu ni vazi tu la Kiarabu, halina uhusiano na dini. Sio kweli, sio kweli. Hizi ndio imani ambazo tunatakiwa tuwe nazo kama Waislamu. Ndugu zangu, tuwaombee dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa mujibu wa Uislamu wao ni mashahidi, wamefikwa na hali hii, tunawahesabu kwamba ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bilma'i wathalji walbard wanaqihim min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyad min ad-danas. Allahumma in kana muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kana musiiina fatajawaz an sayyi'atihim waghfir lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alhim ahlahum as-sabr was-salwan. Allahumma alhim ahlahum as-sabra was-salwan. Allahumma alhim ahlahum as-sabra wal-salwan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khaffif anhum az-zalazil wal-fitan. Allahumma khaffif anhum az-zalazil wal-fitan. Allahumma khaffif anhum az-zalazil wal-fitan birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.